Okay, asante. Kwa majina naitwa Franklin Kirimi Mwathi. I'm the founder ama program lead wa Mbeko Home Care, ambayo ni shirika ambalo linahusisha maneno ya wazee. Kwa kuwa tumeona wazee wengi wameweza kutengwa katika jamii, wanabaki na upweke, wanalala njaa, ukosefu wa huduma zile muhimu kama malazi, hata nguo. Tunafanyanga hii outreaches mara mingi, na hii Disemba tumeonelea tuwapatie Christmas kwa njia ya kipekee, tuwapikie hapa nyumbani kwa mzee mmoja wao ambaye ako katika kikundi chetu, na pia tuweze kuwapatia mfuko wa Christmas, ndio wengine wakikuwa na sherehe yao pia waweze kusherehekea. Lengo letu haswa ni kuhamasisha jamii ama community iweze kutunza wazee ambao wako karibu na wao, kuhakikisha kwamba wale wazee wa Kongo hawajaachwa wakilala na njaa, ama kuna mzee anaweza kulala njaa kama kuna mtu anayeweza au karibu na hiyo jamii. Ni kitu tunataka jamii yote iweze kushiriki katika hii Mbeko, ndio kulinda saswa maslahi ya wazee wetu.
Aidha mngetaka serikali ya national iwasaidie ama ya county, na mngetaka iwasaidie namna gani?
Ya tunataka serikali iwasaidie hasa kutupatia pia kama zile relief fund wanapeana. Wanaweza kuweza kutusaidia ndio tuweze kuwapatia chakula juu hao wazee wengi wako na njaa. Pia kutuunga mkono hii kazi yetu kwa kujenga policies zetu na pia kuhamasisha hata jamii iliyo karibu ya kwamba hiki ni kikundi ambacho kina lengo njema katika jamii, ili jamii isione kama ni biashara ya mtu, lakini ni kikundi cha jamii. Ningeomba kampuni nyingi, organizations za NGO zingine, vikundi za vijana na county government na national government wote wajiunge na sisi na watu wao wanatupatia msaada ule tunaweza saidia nao wazee.
Asante sana. Majina ni Dr. Mutegi Kabisani. Mimi ni mtu kijana wa hapa Tharaka, Tharaka Nithi County, na I'm serving as economic advisor to the governor Tharaka Nithi County. Nataka kwanza nipongeze kikundi hiki cha Mbeko ambacho hata mimi ni memba wa hicho kikundi kwa kufikiria la kwamba wasaidie wazee wetu kwa sababu wanapitia ugumu mwingi sana wa kimaisha. Zamani zile tulikuwa tunasema vijana wanaoa wasichana wa kusaidia wazazi wao, lakini siku hizi mambo imebadilika. Watu wote wanafanya kazi sehemu mbalimbali, na wazee wetu wakiretire na wale wako nyumbani hawana watu wa kuwachunga. Kwa hivyo ndio nataka nipongeze Mbeko kwa sababu kukuja na hii idea, wakuja pamoja watafute njia mwafaka ya kusaidia wazee katika wakati wao wa uzeeni. Na hii inafanywa saa hii ni short run measure. In the long run, Mbeko itajenga nyumba za wazee kama zile unakuta Europe, zile unakuta Britain, hizo ndio zitajengwa. Wazee wao wanaenda pale wakati watu wameretire, wanaweza enda pale waishi maisha ambayo wana interact na wengine. Kwa hivyo ile kitu ningeomba wa viongozi katika kaunti hii, katika nchi yetu ya Kenya, ni watafute njia ya kusaidia Mbeko, kwa sababu Mbeko it has identified, imeangalia watu ni wengi kutoka sehemu zote za Tharaka. They have done the mapping Tharaka Nithi yote, na wako na list yao watu. Ni vile hawana nguvu ya kutosha ya kusaidia wote, lakini serikali na shirika zote zikikuja wasaidie Mbeko na viongozi, they will be able to reach a big number of elderly people. Itakuwa usaidizi mkubwa katika wazee wetu nyakati hizi za uzeeni. Ningeomba kwa sababu saa zingine unakuta sheria nayo inafunga watu mikono, inasema pesa ya serikali itaenda na njia hii na hii na hii, lakini wakifanya public participation wanaweza kusema hii pesa, hata kama sheria inasema hivi, watu wa Tharaka Nithi wameamua hii pesa isaidie wazee, na itakuwa ya msaada kubwa, kwa sababu tumeona wazee wengi hawana makao, wazee wengi wanalala njaa. Itakuwa ya na usaidizi mkubwa katika jamii na wazee wa Tharaka Nithi County.
My name is Moses Budi Muriungi, and I'm here on Behalf of Impact 360 Youth Organization, in partnership with Beko Home Care, and we are really happy to have this event for bringing hope to the elderly people. And what I like about this group, Beko, I have seen that this group is very much organized, despite the fact that they have a challenge in financial. And we call upon the agencies from the government, the other NGOs and other youth groups in Tharaka Nithi County, because I know there are several groups, to come up together and support this organization, Beko. And it will be of good importance when we build this community together, when we support each other, and as youth, when we grow together with the elderly. And I want to make a very brief call to the youth. It is an inspiration that I drew from the director of the Beko organization, that we as a youth, we are the next generation, and we have to cater for the elderly because we are the ones who are getting there. So when we get our jobs and we get to go outside the country and maybe far away from our parents, we leave the elderly people when they don't have people to care for them. So it leaves a greater burden and challenge to these people. So I'm calling upon the youth in Tharaka Nithi County from various levels to come together and support this group.
Naitwa Pastor Philip Matolo na tuna shukrani kubwa sana kwa usaidizi wa Beacon kutuletea nguo na vyakula na vitu vingine vya kila aina. Christmas sasa tunafurahi sana kwa sababu hakuwa na mvua na tuna ni chakula inakauka, lakini tunashukuru sana hiyo Beacon iendelee na kukua na iendelee na kukua ni kubwa katika Kenya.
Wengine walikuwa wanalala njaa, wataendelea kula hii vyakula na wanatoa shukrani zao kwa sababu walipata wasaidizi ambao walikuwa wanawatafuta kwa muda mrefu. Kwa hivyo ninahimiza wale ambao wana taka kuwasaidia hawa wanakamati wa Beko wawasaidie kwa njia yoyote ile, na sana sana upande wa chakula na vitu vingine kama vile pesa na nguo, ili wawaletea hawa wazee, kwa sababu wazee wengi hapa wengine hawana pahali pa kulala. Serikali inasema inajenga nyumba za wasiojiweza, lakini hawakumbuki watu wengine ambao hawana hata pahali pa kuketi. Wengine wamewekwa manyumbani za watu, wengine wanalandalanda ovyo wakitafuta pahali pa kulala na pahali pa kupata msaada, lakini ni hao ambako tu wamekuja kukusanya wachache kama wengine wako hapa. Kuna mama hapa ambaye hata kwake kwenyewe hana pahali pa kusema hapa ni kwangu. Hata mtoto wake hana nguvu za kusaidia mama, hata yeye mwenyewe hawezi akajisaidia, kwa sababu huyo mtoto pia ni mlemavu zaidi ya mama. Mama naye ni mlemavu na tena ni mzee zaidi ya miaka 80. Hao watu wote wawili kila wakati walikuwa wanakufa njaa. Kwa hivyo hiki kikundi kilipokuja kutoka mwaka jana ndio waliwasaidia kwa vyakula ambavyo walikula kwa miezi kama mitatu hivi, na vile wamepata leo, pengine watakula wiki 2, lakini tunaomba.